Wamemaliziana walie.
Kuhojiwa na polisi nikiwa ameshika bunduki. Mimi kwa kweli tuseme nilikufa nini si. Miguu ilianza kutetemeka kwa kweli, nikakuta naanguka tu. Ni kitu ambacho niliona ni kitu cha ajabu.
Mabwawa ya maji taka yameanza ndo wananchi wakayafuata, sio kama ni mabwawa ya maji taka yaliyofuata wananchi. Ukiangalia katika scenario mbalimbali, ukiangalia Kurasini tumeshajenga bwawa ndo wananchi wanakuja kuchukua maeneo. Wanajua yale maeneo ni ya DAWASA, yale maeneo ni ya taka, ndo wanazungusha. Alafu baadaye wanaweza kusema kwamba maeneo ya kwetu, kwa nini nani bwawa liko pale, tunapata harufu kali. Kumbe kitaalamu hutakiwi kukaa karibu na bwawa. Kwa hiyo maeneo yote ambayo tuna maponde, ukienda Kurasini, ukienda Vingunguti, ukienda Ukonga, ukienda Mikocheni, kote kule baada ya bwawa kujenga, mabwawa yana siku nyingi sana, sio leo ya jana, ni zaidi ya miaka 20 yamejengwa. Kwa hiyo ukiangalia na hata picha za zamani unaona kabisa ile eneo ni wazi, lakini kwa sababu ya ukuaji wa maeneo na ukuaji wa shughuli mbalimbali za biashara na uchumi katika mkoa wa Dar es Salaam, sasa watu wanavamia popote ambapo panaona kuna fursa na yeye kukaa.
Kutoka hapa mtaa wa Mji Mpya Vingunguti jijini Dar es Salaam, eneo ambalo kunayo sehemu ambayo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA kwa mkoa wa Dar es Salaam wamekuwa wakihifadhi maji ambayo ni machafu. Nyuma yangu unapoona kuna mabati yamezungushwa, mabati haya yamezungushiwa katika eneo ambalo kuna mtu analalamika kuwa ni eneo lake. Ni familia ya mzee Baptista ambaye anasema ya kwamba hichi kiwanja ni kiwanja chake na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA wametaka kujenga kwa nguvu bila ya kumlipa fidia wala kukubaliana nao ya kwamba waweze kulichukua eneo hilo. Pamekuwa na majadiliano ambayo hayakuleta matokeo. Familia imelalamika kuwa kiwanja hiki imekinunua mwaka wa 2000 na tayari hati yao ambayo imenionyesha na leseni ya makazi inaonyesha kwamba wamekilipia mpaka mwaka 2027. Pamekuwa na mvutano baina yao pamoja na DAWASA, lakini mwisho wa siku hatua zimechukuliwa na mamlaka husika. Wanazungushia mabati eneo hili wakitaka kujenga sehemu ya kuhifadhi maji taka ili kuweza kuboresha huduma zao. Sasa wahusika wamelalamika ya kwamba pamoja na majadiliano yote, pamoja na makubaliano, wamejaribu kwenda katika hatua mbalimbali za kimamlaka ikiwemo ofisi ya serikali za mitaa, wamejaribu kwenda kwa mkuu wa wilaya na hawakufanikiwa kupata majibu juu ya kile ambacho wamekuwa wakikihitaji kati ya kuweza kulipwa haki yao au kupata eneo lao libaki katika umiliki ambao wamekuwa nao hapo toka mwanzoni. Kiwanja hiki walikinunua ikiwa ni mtu pamoja na mjomba wake, na baada ya kukinunua walikuwa wamegawana huku wakiishi katika maeneo hayo. Wanadai kuwa mwanzoni palikuwa na makubaliano ya kuweza kujengewa sehemu ya vyoo ili waweze kufanya majaribio ya visima hapo vya kuweza kuhifadhi hayo maji taka, lakini makubaliano yale hayakuweza kuleta matokeo, na baada ya makubaliano kutokuleta matokeo, DAWASA ilirudi tena na kuanza kujenga, pakawa na mtifuano na ugomvi. Sasa malalamiko yao ni haya hapa, wasikilize kutoka familia ya mzee Baptista.
Mimi kwa majina naitwa Baptista Chambila Magoha.
Baptista Chambila Magoha.
Baptista Chambila Magoha.
Aha, okay. Wewe hapa Spenco umekuwa kwa muda gani?
Hapa Spengo nipo toka 1990. Kilikuwa 90 ni kama na tatu.
1993. Kwa umekuwa hapa, baadaye unadai kwamba ulinunua kiwanja maeneo haya, uliuziwa ambacho ndo kina mgogoro. Labda ungetuambia historia ya hicho kiwanja mpaka hapo ulipofikia kwenye mgogoro ambao mko nao sasa hivi na DAWASA ni ipi?
Mgogoro sisi na DAWASCO ni kwamba tuseme kama tumevamiwa.
Tuanzie kwenye umiliki wa kiwanja. Ulikimilikije hicho kiwanja?
Hiki kiwanja hapa mimi nilinunua kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Mzee Ulaya, ambaye ndio alikuwa analima eneo hili. Alipotuuzia na mimi ndio nikaanza kulima.
Hapo unaongelea ni mwaka gani?
Mwezi wa tatu mwaka 2000.
Kwa hiyo sasa hivi una takriban miaka 24 kwenye ile eneo.
Baada ya kukinunua eneo hiki, mimi nilienda ardhi kuomba hati mwaka 2012. Ndio hati ambayo ninayo ambayo ilinipa umiliki hapa mwaka 2012.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 2000, sawa ulikinunua tayari, kuna najua zamani zile mkinunua mnaandikishana, lakini kupata ule umiliki unaotambulika na ardhi ni mwaka 2012. Na ninavyofahamu leseni ya makazi huwa zinalipiwa. Je, umeendelea kuihuisha kila wakati mpaka sasa hivi?
Toka kipindi hicho nilipoimiliki niliendelea kuilipia mpaka ilifikia hatua ya kuendelea hata kujenga upande huu ambapo Kuwa na kukopa mikopo kwa ajili ya kumiliki. Hatua kubwa iliyokuwa imenigharimu ni kwamba kutokana na watoto wangu nilikuwa nakopa mikopo na kuwasomesha watoto ambao ninao, ambao nao mpaka sasa hivi ndio ilikuwa ni hatua kwa eneo hili kwamba wao watakapokuwa wameshaanza kufanya kazi zao kama hawa hapa, wao watagawana sehemu na kuanza kujenga kwenye hicho kiwanja.
Maana yake ni kwamba kiwanja kilikuwa kikubwa kiasi kwamba ukapata sehemu nyingine umejenga na nyingine ikabaki wazi.
Sawa sawa.
Okay. Nataka kufahamu chanzo cha mgogoro ilikuwaje kwa kumbukumbu zako?
Chanzo cha mgogoro, wakati hawa jamaa wanaanza miradi ya maji taka hii ya corporation kutoka huko juu huko, walikuwa hawakupata sehemu ambayo watapitisha bomba. Mjumbe wa eneo hili akaja kuniomba kwamba tunaomba tupitishe bomba kwa ajili ya maji taka, alafu tunaomba sehemu ndogo kwa ajili ya majaribio ambayo ilikuwa yani, kwa sababu anaanza mradi wajaribie kama huo mradi utakuwa mzuri. Mimi kwa makubaliano nilisema hivi, kwa sababu ninahitaji na mimi kujengewa vyoo, basi mtanijengea vyoo. Tukawa tumekubaliana kwamba hivyo vyoo watajenga, watanipa ofa ambayo tulikuwa tumejengewe nyumba hii na nyumba hii, kwa sababu hiki kiwanja kimoja, kwamba tupewe tujengewe vyoo kwa kupewa ofa. Sasa wakati wanaanza kujenga, kuna mtu ambaye alikuwa anaendelea, ambaye tulikuwa tumekubaliana kwamba yeye atachukua fomu kutoka makao makuu maji taka, ili tukijaza tupewe maelekezo kwamba tumepewa ofa kwa kujengewa. Lakini yule kijana aliondoka kabla hata huo mradi wa kujenga hiyo nani hiyo chemba haijamalizika, ambayo iko chemba hapo iko katikati hapo. Sasa kipindi cha pili wakati wanakuja mwaka huu mwezi wa pili,
Samahani. Hiyo unasema wakati mnakubaliana ilikuwa mwaka gani kwa kumbukumbu zako?
kati ya 2010 kati ya 16 sijui miradi hii nasahau ilianza kipindi gani hii miradi nimesahau. Karibu miaka kama 2000, kati ya 12 2015 nafikiri, kati ya kipindi hicho ndio ilianza miradi, ila kwa sababu nimesahau.
Kwa hiyo walipojenga hizo chemba nini?
Walijenga hicho kichemba. Sasa wakati wanakuja kuendelea na mradi ambao wanatakiwa waendelee kwa kujazia hiyo maji taka, hiki chemba kikawa kimekataa kufanya kazi. Hicho chemba ambacho waliomba tu wachimbe kilikataa kufanya kazi. Sasa wakati wanataka kuendelea kutaka kupanua, walikuja wakasema kwamba wanataka wapanue. Tukasema sasa, mbona kipindi cha kwanza mlikataa kutujengea, sasa hivi mnataka kupanua kwa namna gani?
Kwa hiyo sasa wakataka kupanua zile chemba ziwe kubwa, wanataka kufanya nini?
Ziwe kubwa. Sasa tulipowakatalia wasipime, mimi nilipiga simu kwa, waliondoka, ilikuwa mwezi wa tatu wakaondoka mwaka huu.
Mwezi wa tatu mwaka huu.
Walipoondoka mimi nikaondoka kwenda mkoani, kwenda kwenye shughuli za kilimo. Wakaja tena kipindi cha pili kati ya mwezi wa 4 hivi, mimi waliponiambia kwa watoto kwamba mama yu aliniambia hao watu wamekuja tena, nikamtuma kijana wangu kwamba aje wazuie. Alipowazuia, mimi nilimpigia simu mwenyekiti wa serikali za mitaa, akaja akasema hivi, hapa naona wamechola chola tu, lakini sielewi wanafanya nini. Lakini tulipowazuia wakaenda kule serikali za mitaa. Kule serikali za mitaa, baada ya kama wiki mbili walitoa barua kutiita kwamba tukae kwenye kikao. Kwa sababu mimi nilikuwa sipo, nikaagiza vijana wangu wawili watatu ambao walienda pamoja na huyu mama waende wawasikilize wanataka nini. Wawasikilize wanataka nini. Wakati wanasema wanataka kujenga, mwenyekiti alituamuru kwamba basi kama nyinyi mnaona pale penu, kila mmoja alete dokumenti ambazo zinaonyesha pale kwake. Sasa mimi kwa sababu ninazo nilipeleka dokumenti. Wenyewe hawajaleta.
Hapo unapozungumzia hivyo ni mwezi wa ngapi?
Ilikuwa imeshafika mwezi wa saba kwenye tarehe 15. Kama tarehe 14 hivi nilipewa barua kutoka kwa mtendaji kwamba nahitajika kwenye kikao na watu wa DAWASCO. Nikasema kwamba mimi mbona nimesafiri, mningoje nitarudi tarehe 20, nitakuwa nimeshafika hapo ili tuzungumze. Mimi mbona document ninazo, kwani hao wanataka nini? Mimi kabla ya hiyo tarehe kufika tarehe 20 Wakawa wamekuja kuweka hii milunda hii. Hii milunda mnayoiona hiyo. Hii milunda hii kuna kijana wangu nilimtuma kwamba aje aizuie wasiendelee kuweka. Basi baada ya hapo alishindana nao, nikamtuma kijana wangu mwingine ametoka Kariakoo. Alipokuja ndio wakawa wamekubaliana kwamba waende kwa serikali za mtaa, kule kwa mtendaji kule. Wakubaliane inakueje hapa. Wao wakasema kwamba wame. Sasa tulipoenda kwa mtendaji, mtendaji siku hiyo walipoweka hii milunda ilipozuilia, wakapiga simu kwa mkuu wa wilaya. Walipopiga simu kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akasema waambie kesho waje, yani sisi twende pamoja na hao watu waliokuja kuvamia hapa. Twende kila mmoja apeleke document. Kesho yake mimi nilitoka usiku kwa usiku kule, nikaja usiku hapa, nikafika asubuhi, tukaondoka kwenda kwa mkuu wa wilaya. Tulipofika kwa mkuu wa wilaya kweli wenyewe ndio waliompigia simu, tukawa tumekutana kule na mimi tukawa tufahamiane, na vijana wakawa wanasema ni hawa waliokuja kutaka kupima pale, tukawa tunawazuia. Basi mkuu wa wilaya akatuma katibu wake kwamba aje hapa. Aje hapa angalie eneo pamoja na mtu wa ardhi. Sasa alipokuja hapa mkuu wa wilaya aliagiza, na yule na katibu wa mkuu wa wilaya, katibu tarafa, aliagizwa kwamba kila mmoja apeleke dokumenti kwa mtendaji ili mtendaji atoe ripoti kule ithibitishwe. Dokumenti sisi tulipeleka kwa mtendaji ambazo zinahusiana hapo. Tulipopeleka dokumenti kwa mtendaji, tukaona hao jamaa nao wanaendelea kuja kuendelea kujenga. Baada ya siku tatu tumepeleka dokumenti, tukaja, wakaja na polisi. WALIKUJA na polisi, walikuja kukuta mimi nimekaa hapo kwenye kuna mti fulani huko hapo, muembe mkubwa, ulikuwa mkubwa, sasa hivi wameshaukata. Nikasema leo naletewa polisi. Wale polisi wakauliza nani anayezuia kujenga? Wakasema huyu hapa. Wale polisi wakasema kwa nini unazuia hawa tusijenge? Nikasema sasa wajenge kwani kwao? Hatujakubaliana kwamba wajenge kama kwao. Tulikubaliana tupeleke vithibitisho, wenyewe hawajaleta. Wale polisi wakasema sisi tumetumwa na mkuu wa wilaya, hawa waendelee kujenga. Basi
Ambapo hapo umesema kwamba takriban siku 3 zilizopita mlikuwa mmeenda kwa mkuu wa wilaya akamwambia mpeleke taarifa za dokumenti zenu kwa mtendaji wa mtaa wa Mji Mpya, mtaa Mji Mpya, lakini kabla hamjapata taarifa yote kutoka kwa mkuu wa wilaya wanakuja polisi, ambapo polisi walipokuja wakawa wanakuuliza wewe kwa nini, na wakasema wameagizwa na nani.
ndio. Nazuia na mkuu wa wilaya. Sasa walipotuambia kwamba wameagizwa na mkuu wa wilaya, sisi hatukuwa na neno. Kesho yake ndio wakaanza kuweka mabati hayo.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa saba. Mwezi wa saba huo kuanzia tarehe 18 kuendelea mpaka kwenye tarehe 20, mwezi wote huo ndio walikuwa wanafunga haya mabati haya. Walipofunga wakatuma kamati yao kuja kuchimbua humo ndani. Humo mlikuwa na migomba, mboga, nini, kulikuwa na minazi kama unavyoona mnazi ule, kulikuwa na minazi miwili hapo ambayo inaonyesha kwenye kiwanja hiki. Wakachimbua yote. Sisi tukasema basi tutafanya utaratibu. Mimi kipindi hicho kwa kweli siku hiyo miguu ililegea walipokuja na wao mapolisi. Polisi, mimi toka nizaliwe sijawahi kuhojiwa na polisi nikiwa ameshika bunduki. Mimi kwa kweli tuseme nilikufa nini si. Miguu ilianza kutetemeka kwa kweli, nikakuta naanguka tu. Ni kitu ambacho niliona ni kitu cha ajabu. Sijawahi kuhojiwa na polisi wala sijawahi kukosea neno nikasema labda nipeleke polisi. Na siku hiyo nikaletewa polisi wameshika bunduki. Wakaagiza kwamba atakayezuia hapa hao wasijenge atafunguliwa kesi ya jinai. Nikasema watoto tumeshaibiwa. Hapa tutafunguliwa kesi ya jinai. Lakini mimi nilipougua nikasema hapa mimi siwezi kukaa, ngoja nikatafute matibabu. Wakati naendelea na kutafuta matibabu, hao vijana wakasema sasa hili zoezi hili ngoja tuandike barua twende kwa mkuu wa wilaya mwenyewe. Tukaandika barua ikaenda kwa mkuu wa wilaya. Kuna moja barua tukaandika ikaenda kwa mkurugenzi wa DAWASCO. Sasa tulipopeleka kwa mkuu wa wilaya, baada ya siku mbili tatu tukaenda tena. Juzi juzi hapa ilikuwa nafikiri nimesahau tarehe. Tukaenda kukumbusha, bwana tulileta barua yetu hapa. Akasema njoni siku fulani, ilikuwa tukaenda siku ya Alhamisi ya wiki ile iliyopita. Tulipoenda Alhamisi ya wiki iliyopita, sisi tulikuwa na document ambazo walikuwa wanatuhitaji kwamba tuwe tunapeleka. Tulipofika pale wakapiga simu waje watu wa ardhi.
Waje wathibitishe vitu tulivyo navyo. Walikuja watu wa ardhi, sisi tulitoa vithibitisho pale, tukawa na ramani ambayo inaonyesha eneo hili na hizi nyumba.
Na hizo document unazo?
Ninazo
Hebu tuzione.
document, ninazo hizo hapa. Yeah. Basi tulipopeleka, yule mkuu wa wilaya akasema kwamba njoni Jumanne nitawapigia simu tuje tukae kikao, watu mkurugenzi wa DAWASCO na nyinyi njoni, ambapo ilikuwa ni leo. Tumeenda leo asubuhi, yule wa ardhi amekuja akaingia kule ndani kule. Alipoingia kwa mkuu wa wilaya, alipoingia akatoka akasema, mimi nimeambiwa leo hakuna kikao, lakini nimeambiwa nikaandae barua. Si barua iliyofanya nini si? Nikaandae barua. Akatoka. Sisi tulipotaka kuingia ili tumuone tukakataliwa. Tumekataliwa. Sisi tumekataliwa kuingia. Tukaomba kwa wale madada wakasema kama ameshakataa mkuu hakuna ruhusa wa kuingia. Ndio tukatoka. Ndio kama hivi.
Hawa ambao wanajenga humu ndani, contractors wanaonekana kuna maexcavator hayo yanachimba. Mmejaribu kuzungumza nao, labda wakawaambia wao wapo hapo kwa nani ambaye labda amewaambia waje wafanye hizo kazi?
Na tukiwaambia, manake wiki iliyopita hiyo walileta hiyo excavator ndogo kutaka kuanza kuchimba humu ndani wakati wameshasafisha. Kidogo ilikuwa imenyesha mvua huku kukawa na mitope, kwa hiyo ikashindwa kuingia hapo. Wakasema tutaleta excavator kubwa. Kwa hiyo sisi wakati tuko kwa mkuu wa wilaya, hayo matrekta ndio wamekuja sasa, hayo excavator tunakuta ndio yanachimba humo ndani, vurugu si mchezo kama hivi.
Na mkijaribu kuzungumza nao wanawaambiaje kwamba wao wamekuja kwa idhini ya nani?
Wanasema hivi, wakati tumejaribu kuwauliza kwa sasa hivi wakasema hivi, mungoje mkuu wa mradi atakuja. Lakini kitu cha kwanza ambacho tunashangaa na tunaposema tumevamiwa ni kwamba hata ukitoka kule mradi huu ulitakiwa uwe na bango linaloeleza kwamba huku chini kuna kazi hii. Hata ukitaka kumueleza mtu kwamba teremka utakuta bango liko hivi. Lakini mradi kama huo, ndio maana tunasema tumevamiwa kwenye kiwanja chetu.
Kwa jina naitwa pia Ernest.
Ni mke wa mzee.
Mke wa mzee sio huyu, mimi ananiita shangazi huyu. Mume wangu anamuita mjomba. Sasa viwanja hivi walinunua tu kwa pamoja wakagawana
Yaani mumeo pamoja na
na mpwa wake. Ndo kama mnavyoona hivi, nyumba hii ni ya mjomba mtu, nyumba hii ya kwake yeye mpwa wake. Kwa hivi viwanja hivi mimi sipo mbali na alichozungumza. Ni kweli tulinunua toka miaka ya 90. Tukahamia hapa, tulikuta ni poli. Ni poli kubwa. Tukaaga tunafyeka kwa kidogo kidogo, kwa sababu kulikuwa na nyoka na wadudu fulani hivi wanaitwa vicheche, wanakula watoto wadogo hawa vifaranga, tukifuga kuku wanakuwa wanamaliza. Tukawaga tunafyeka polepole mpaka tulivyomaliza. Tulivyomaliza tukaanza kulitumia kwa kulima mboga mboga, sisi wa mama mboga mboga, tukapanda migomba, tukapanda mipela, tukapanda minazi. Mwisho wake mimi nilijenga mabanda yangu haya mawili. Moja lilikuwa la kuuzia mkaa, moja lilikuwa la vitu vya gengeni. Tukawa tunaendelea hivyo hivyo. Sasa hawa wadawasa hawa walikuwaga wanakuja kuchunguza maeneo. Siku sasa mmoja akanikuta mimi, akasema, mama, inabidi utoe hili banda usogeze liende huko mbele. Kipindi hicho mimi mume wangu amesharudi nyumbani anaumwa. Mimi mume wangu anaumwa sasa ni mwaka wa 4 yuko mkoani. Kwa hivi niko na familia hapa. Na hapa tumekaa kifamilia, tuko ndugu wote. Kwa hivi hakuna shida. Akasema inabidi utoe usogeze. Sasa nisogezee wapi? Anaonyesha huku. Amesema sisi tunataka kusogea mpaka hapo tujenge nani? Tujenge hapa kalo la maji taka. Nikasema we ujenge kwenye viwanja vyetu baba? Akasema ndio tunajenga. Hata kama ni vya kwenu sisi tunajenga. Sisi tumetoka wapi? Tumetoka serikalini. Nikasema hapana, haiwezekani. Sisi mbona viwanja hivi na sisi tulinunua? Akasema hivi ndio, pamoja na kusema mlinunua, eleweni kama viwanja hivi ni vya DAWASA. Nikasema hapana, nikamwonyesha hata mipaka. Nikasema DAWASA wameanzia Hapo kama ni DAWASA ya maji taka hayo ya Spengo. Unaona hivi mnani ukuta waliojifungia ule. Wamejifungia ule ukuta, wameacha kama hatua mbili tatu huku nyuma, waliaziaga pale, nikawa nawaonyesha kwenye kona ile pale ile, lakini wao wakawa hawajaamini. Akasema haya, kwa heri, mimi naondoka. Akaondoka. Tukakaa tukakaa kidogo, wakaja tena wanawake. Walikuja wanawake hawa wawili. Walivyokuja wawili, wakasema wewe mama, inabidi haya mabanda uhamishe, uondoe kabisa. Hapa ni mali ya DAWASA. Nikasema sio kweli. Nikasema sio kweli. Hivi ni viwanja vyetu tulinunua. Akasema ndio mlinunua, lakini ni mali ya serikali. Kwa kweli baada ya muda nikasema jamani, basi inabidi mimi nimwambie mwenyekiti, kwa sababu hata mabanda haya ninapojenga mimi nilienda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, akaniruhusu haya mabanda nijenge. Akasema haya basi tutatafuta muda. Kweli walitafuta muda, wakaja. Siku hiyo walikuja wengi tu na wafanyakazi wao. Wakaja, tukaanza kujadili. Mwenyekiti aliwaambia kwanza, mmekuja bila barua yangu. Nataka mnapokuja hapa mje na barua yangu niikute kule ofisini, au mimi mwenyewe nikienda nitaichukua, au mtume mtu aniletee. Pili, mmekuja bila nini? Kuna kijana mmoja, kijana wetu mmoja alichangia, akasema kwanza mmekuja bila vitambulisho. Mmekuja na mafulana tu kuonyesha kama nyinyi ni DAWASA. Mafulana siku hizi anavaa kila mtu, njoni na vitambulisho maalum. Mimi nikachangia nikasema hivi, sasa mnapokuja mje mmejiandaa. Kama mlifukia nondo, muje mtuonyeshe, mseme nondo zetu sisi ni hizi hapa. Kama mliweka jiwe, muonyeshe jiwe lenu, mseme sisi jiwe letu tuliweka hapa. Lakini sio mnakuja tu hivi hivi mnatufukuza tu, mbona hivi mnafanya nini? Unajua kwa kweli walituonea sana. Mimi nikawa naelezea hivi. Basi wenyewe sasa ni wengi, wakawa wanakazana wanakazana, wanapokuja wanakuja hawana chochote. Kuna siku sasa walivyoona sasa watu tumechaluka, hatutaki kuna nini, waweke majiti hayo, wakasema tunaomba haya majiti mwayache, msiyatoe, twende kwa mkuu wa wilaya. Kesho twende kwa mkuu wa wilaya. Tukasema, tukaitika kweli, tukaenda. Tulipoenda kule, mkuu wa wilaya naye alishughulisha, akasema nitawatumia kijana. Kweli yule kijana alimtuma. Alimtuma mpaka hapa, alikuja. Alivyokuja yule kijana alituambia, kwa nini msiruhusu tu watu wafanye kazi? Watu wafanye kazi, ila bado mna nafasi ya kwenda mahali ngazi nyingine, mimi sio ngazi ya mwisho. Watu tukawa bado tuna nia ya kuongea, kuuliza maswala. Akasema mimi naondoka. Naondoka naenda ofisini, kuna watu wamenisubiri kule ofisini, kuna mambo kule ya kufanya. Mimi naondoka, nyinyi fanyeni kazi. Akawa ameruhusu. Akawa ameruhusu. Basi sasa alivyoruhusu hivyo, wao wakapata sasa kipaumbele kikubwa sana. Wakasema mkuu wa wilaya ameturuhusu tufanye kazi hapa moja kwa moja. Basi wakaingia, wakaja siku nina bomba humo ndani humo, na hivi naona wameshalikata hilo bomba. Wakakata lile bomba, sasa maji akaanza kumwaga mengi, wakawa wanashindwa hata jinsi. Ikabidi mimi niite fundi. Fundi akaja kuweka vizuri bomba lile, likawa bado linaendelea kutoka. Wakaleta tena barua, na hata jana walileta barua, wakasema hamisha hili bomba. Wakati siku ile tulikuwa tumeelewana nini, bomba watahamisha wao. Walikubali kabisa, wakasema watahamisha wao, litakaa huku pembeni wanavyojenga, nihamishe hilo bomba. Lakini wakaja kunigeuka tena, wakasema sisi bomba hatuhamishi, utahamisha kwa gharama zako mwenyewe. Na saa hizi ninavyoongea hilo bomba naona wameshalikata huko, limeshakatwa, limebaki pale picha tu, lakini naona wameshakata mipira tayari. Kwa kweli mimi ninaongea hapa, naomba kwa kweli mama huyu, mama yetu huyu Samia aweze kutusaidia. Wanyonge tunaumia sana, hata kama wao wamesema wanatoka serikalini au wao ndio serikali wenyewe, lakini cha msingi kikubwa kwa kweli mama awe anaangalia matatizo ya watu. Mimi ninaomba Mama Samia utusaidie katika eneo letu hili. Tuna kauchochoro tu, mabati wamepiga mpaka mlangoni.
Walisema tutawaachia futi 4 kutoka kwenu mpaka huku, tutaacha futi 4, hizo zitawasaidia hata kama kukaa kutandika mkeka, mtatandika mkeka. Lakini kumbe walikuwa wanatudanganya. Leo hii wanajenga kabisa, kuna msingi huko ndani wanajenga, hata hizo futi 4 hawakuacha. Hawakuacha kabisa kabisa. Wanajenga huko ndani. Kwa hivi mimi naona tunazidi kuonelewa. Leo hii tumeenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Tumefika pale saa 3 kasoro. Tumekaa na alituambia ye mwenyewe mkuu wa wilaya, leo twende atukutanishe wote, kila mmoja achukue vya kwake, tuonyeshe, wao waonyeshe vya kwao na sisi tuonyeshe vya kwetu. Lakini tumefika pale tumekaa mpaka saa 7 imetukuta pale. Tunaomba tuingie, wanatukataza. Sasa tulivyomwambia yule dada yule sijini katibu wake, tulivyomwambia akasema ngoja niende niongee naye. Alivyoongea naye akasema hivi, wabaki huko huko. Wabaki huko huko nje, labda nikitoka nitazungumza nao. Sasa sisi tukaona hapa tumeshakataliwa. Wenzetu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, sisi tumebaki pale. Kwa hivi tunaomba huyu Mama Samia, mama yetu, atusaidie. Sisi wanyonge tunaumia sana, wanatuumiza sana. Eneo letu wamechukua mpaka mlangoni, ni la kwetu kabisa. Ni la kwetu kabisa. Sasa wamesema kwa nini nyinyi hamkujenga toka zamani? Hivi mtu utakaga una hela kila wakati. Tulikuwa tunalima, tunapata mboga tunauza, tunauza hata ndizi wakati mwingine, tunapata hela tunanunua unga tunakula. Lakini wamesema kwa nini hamkujengaga toka zamani? Wanaingia migomba imejaa, wanaingia minazi, wanaingia kila kitu, na wananikutaka kila siku mimi nalima humo humo. Lakini wakaja kusema hivi, kwa nini hatukujenga toka zamani? Wao tungekuwa tulijenga hawangeingia. Wao wanachokijua kama ardhi ikibaki wazi, hiyo ni mali ya serikali, lakini haikuwa wazi hata kidogo. Ilikuwa na kila kitu. Kama ninavyosema hivi, nasemea ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mimi sipo mbali na aliyetangulia. Aliyetangulia ni familia, sisi wote tuko familia hapa.
Kutoka hapa makao makuu ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA mkoa wa Dar es Salaam, tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na uongozi juu ya tuhuma ambazo zinawakabili kutoka kwa wananchi wa Vingunguti. Katika familia ya bwana mmoja aitwaye Baptista Chambila Magoha, anasema ya kwamba mamlaka hii imevamia kiwanja chake na kumdhulumu, huku wakigoma kumpa fidia ili aweze kufidia eneo hilo ambalo mamlaka hii imelichukua kwa ajili ya upanuzi na ufanyaji wa shughuli zake, hasa katika eneo lile la umwagaji wa maji taka. DAWASA wametoa ufafanuzi wao na ufafanuzi wao ni huu hapa juu ya tuhuma hizo.
Majina naitwa Everlasting Liaro, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam. Tumepokea konseni au lalamiko la wananchi wa eneo la Vingunguti kwa Kombo kuhusiana na eneo lao la kihuduma na kusema kwamba kuna sehemu ambapo DAWASA mamlaka imevamia eneo lao. Kwa ufafanuzi niseme kwamba lile eneo ni la DAWASA, na hata ukiangalia mipaka, wanasema mipaka ile pale ambapo hata nyumba ambazo zimeanzia baada ya ile ponde letu au ile bwawa letu la kuchakata maji taka ni la DAWASA. Na hata ukiangalia katika mipango miji, ukiangalia ramani, bwawa letu ni linafika mpaka kule juu ambapo sasa wananchi wameshavamia. Na baada ya kuona kwamba wananchi wameshaingilia karibu na bwawa letu la maji taka, ndio maana tukaweka fence. Sasa kwa sababu hatuwezi tena kuweka kule ambapo wananchi na makazi wameshaweka. Na kisheria ni kwamba mwananchi anatakiwa akae mbali ya mita 60 kuliko na miundombinu ya DAWASA, na bwawa la kuchakata maji taka ni moja ya miundombinu ya DAWASA. Kwa hiyo niseme kwamba ile eneo la DAWASA lina uhalali kisheria la DAWASA. Na awali kulikuwa kuna kesi ya kama watu watatu ambao wote walikuwa wanagombania eneo moja, kila mmoja akisema eneo ana hati miliki nalo. Lakini baadaye watu wawili walijitenga na wakakiri kwamba ni kweli ni eneo ambalo halina hati, hatuna hati, tulivamia, wakaondoka. Kwa hiyo akabakia mtu mmoja huyu ambaye sasa ndio bado anapambana na mamlaka. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi ambao wanapenda kuvamia maeneo ambayo yako ndani ya miundombinu ya maji kwamba sio sahihi, na tukichukua tu au tukianza kutumia sheria rasmi, basi hata ile haki yake ataikosa. Ndio nilitaka kusema mabwawa ya maji taka yameanza ndio wananchi wakayafuata. Sio kama ni mabwawa ya maji taka yaliyofuata wananchi. Ukiangalia katika scenario mbalimbali, ukiangalia Kurasini tumeshajenga bwawa ndio wananchi wanakuja kuchukua maeneo. Wanajua yale maeneo ni ya DAWASA, yale maeneo ni ya taka, ndio wanazungusha. Alafu baadaye wanaweza kusema kwamba maeneo ya kwetu, kwa nini nani bwawa liko pale, tunapata harufu kali.
Kumbe kitaalamu hutakiwi kukaa karibu na bwawa. Kwa hiyo maeneo yote ambayo tuna maponde, ukienda Kurasini, ukienda Vingunguti, ukienda Ukonga, ukienda Mikocheni, kote kule baada ya bwawa kujenga, mabwawa yana siku nyingi sana, sio leo ya jana, ni zaidi ya miaka 20 yamejengwa. Kwa hiyo ukiangalia na hata picha za zamani unaona kabisa ile eneo ni wazi, lakini kwa sababu ya ukuaji wa maeneo na ukuaji wa shughuli mbalimbali za biashara na uchumi katika mkoa wa Dar es Salaam, sasa watu wanavamia popote ambapo panaona kuna fursa na yeye kukaa. Hapana, tulikaa nao kikao, lakini sio kwa ajili ya kufidia. Tulikaa nao kikao kwa ajili ya kuwaomba waondoke sehemu ambayo ni karibu na makazi ya wananchi, kwa kutambua kwamba ile eneo la DAWASA. Hatujakaa nao kunegotiate fidia, kwa sababu hiyo itakiwa ianzie kuanzia ardhi kule manispaa wapi, lakini hata ukienda katika mpango miji lile eneo bado linatambulika ni mali halali ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Kwa hiyo tukiamua kuchukua sheria au tukiwa tayari tutaka kufanya upanuzi zaidi, itawalazimu hata wale ambao wametusogelea karibu waanze kuondoka, kwa sababu hata ukienda kwenye ponde unakutana na mtu, ponde inapoishia kumwaga maji machafu, hapa ni dirisha lake analala, sio halali kiafya, yani hairuhusiwi kiafya na ni hatari pia. Kwa hiyo watu wanasema tunaweka mita 60 ukae mbali na miundombinu ya DAWASA ikiwemo na haya mabwawa ya kuchakata maji taka. Eneo lilikuwa lina fensi, na hata ukienda Vingunguti ukiona kuna fensi ya awali ambao wananchi ni kama walitoa na wengine wakaanza kupita, ikawa kama ni njia, kwa hiyo ikafa yenyewe na ikatoa room ya wananchi kujenga. Na mazungumzo yalikuwepo, wananchi jinsi walivyozidi kusogea, tumefanya sana Kurasini, tunaambia wananchi acheni ujenzi, mnaoendelea na ujenzi, hii sio halali. Lakini nafika sehemu wananchi wanaziba masikio, wanaona wanafanya nalolifanya na wanaona wanafanya linalofaa. Ndio mwisho wa siku tunafikia katika mgongano wa namna hii. Lakini tangu wanavyoanza, tangu wanaanza kuingia mtu wa kwanza, wanapeleka matofali, wanapeleka vitu vya ujenzi, huwa tunawasemesha. Na tunatumia sana viongozi madiwani wa maeneo jirani kuwaambia kwamba jamani, waambie wananchi hawa, hii itakuja kuwapa shida baadaye. Anakwambia najenga temporary na kiwanja sehemu, lakini baadaye kumbe ndo nyumba yake ya makazi, akiondoka anaacha familia nayo inaendelea, akiondoka anaiacha familia inaendelea. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo huo, lakini jitihada mbalimbali zinafanyika sana kuongea nao ili wasiendelee kusogea mabwawa. Miradi mingi ambayo tushaifanya siku nyingi na tuna miradi ambayo tunaendelea nayo sasa maeneo mbalimbali kama Bangulo, tuna mradi wa maji Mbezi Beach nao maji taka. Tuna miradi mingi ambayo tumeifanya, mradi wa Makongo mpaka Bagamoyo. Yote hii tulihusisha wananchi, tulikaa na wananchi mapema, na wakati wa kuchukua eneo tulienda kabisa tukafuata taratibu za kupata eneo na maeneo ambayo yamepimwa. Changamoto hii ambayo unaiona sasa hizi ni kwa maeneo ya siku nyingi sana ambayo urasimishaji wake ulikuwa bado umechelewa. Kwa hiyo hatua tunazichukua na tunaendelea kutoa elimu kwa maeneo ambayo tumeshayapata kwamba hawa maafisa ardhi wawe pamoja na DAWASA. Tunawasisitizia sana waweze kutoa elimu na waweze pia kuwazuia wananchi wasifanye ujenzi katika maeneo yetu ya miundombinu. Kwa hiyo kwa miradi ambayo inaendelea nadhani hatutapata tena changamoto hii. Ni kwa miradi ya nyuma ambayo imefanyika nyuma kidogo, lakini kwa hii ambayo inaendelea na ambayo imekamilika miaka miwili mitatu iliyopita, changamoto kama hii haipo. Kila miradi ya Makongo mpaka Bagamoyo tumejenga matenki zaidi ya matatu, Mbweni, Tegeta A na Vikao. Ukiangalia kule hakuna mwananchi ambaye amesogelea, na tumeweka uzio kabisa ni mita 60 na tumepiga fence. Kwa hiyo wananchi wengine waelewa kwenye miradi mingine kwa sababu walikuwa wanaisubiri na inawanufaisha. Kwa hiyo wengine wanadhubutu kutoa viwanja vyao. Tuna wananchi ambao wanatoa viwanja vyao wanatupa DAWASA. Wekeni tenki hapo bwana, kama tunapata huduma wote tu tutanufaika. Kwa hiyo unaona ni uelewa tofauti. Nadhani tuendelee kuelimisha wananchi na kuwasisitizia juu ya hili wanalolifanya kwamba litakuja kuleta migogoro baina yetu na wao.